Ni muda wetu mzuri sisi kukutanana,
Okay, this is our good time to be together.
na ni wakati wetu wa sisi kuzungumza yale ambayo yanayostahili kutusaidia.
Yeah, it's our time to talk what can help us.
Na wacha Mungu wanapokutanana
The believer is, if they meet together,
wanakwenda kuzungumza yale yaliyo ya Mungu.
they want to talk what God wants to them.
Na tunapozungumza yaliyo ya Mungu
When we talk about the God,
tunayatoa katika maandiko matakatifu.
we take everything in the Bible
Kwa maana hiyo
so that
tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mungu.
we are going to read in the Bible.
Tutasoma kwenye kitabu cha Nabii Hagai
We are going to read the servant of God, Haggai,
sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
verse 1 starts 1 to 6.
Lakini mimi nitasoma katika Kiswahili.
We're going to read in Swahili.
Na tusome.
Let us read.
Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza.
Unaweza translate hivi.
Okay. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme,
Yeah, the time of the king of Darius, the second year,
siku ya kwanza ya mwezi,
the first day of the month,
neno la Bwana lilimjia Zerubabeli
the word of God come to him, come to Zerubbabel,
mwana wa Shealtieli,
the son of Shealtiel,
liwali wa Yuda,
yeah, the governor of the Judah,
na Yoshua
and Joshua,
mwana wa Yosadaki,
the son of Yosadak,
kuhani mkuu.
the king of the time.
Kwa kinywa chake Hagai nabii
The month of Haggai prophet,
na kusema,
the prophet says,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Lord says,
ya kwamba watu hawa husema,
these people says,
huu sio wakati utupasao kuja,
this time it's not the time can come.
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
This time it's not the time to build the house of God.
Ndiyo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai
Then the word of God came in the mouth of the prophet Haggai,
kusema, je,
says that
huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
this time is not the time you can sit in the beautiful house
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
and the church of God is in bad way,
Basi sasa
so that
Bwana wa majeshi asema hivi,
God says,
zitafakarini njia zenu.
charge your way,
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
you
Au tuendelee, eh?
yeah,
Mnakula lakini hamshibi,
you eat but you are not satisfied.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
You drink but you are not satisfied.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
You hear the clothes, but you are not see the fire.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka.
And that one is getting salary, is putting the money in the pocket, is having gaps.
Na ni hapo ambapo tutakwenda kuzungumzia.
In that place we are going to talk.
Hayo ni maneno ambayo Mungu mwenyewe amekwenda kuyatoa.
That one is the word God talk himself.
Lakini kabla ya haya,
Then before that,
Mungu kwa hawa ambao amekwenda kuwaambia haya maneno,
God talk to these people.
Mungu alitaka hawa watu wamtumikie.
God was willing these people to serve him.
Na kama tumefuata mistari tuliyoisoma,
When we read through what we have read there,
tunakwenda kuona ya kwamba Mungu amekwenda kutia macho kwa viongozi wa serikali.
God is going to see how the leader of the government is doing.
Mungu amekwenda kutia macho kwa viongozi wa makanisa,
God is going to see how the servant of God is doing in the church.
kwa sababu Mungu anataka watu wote wamtumikie.
Because God needs all people to serve him.
Ndipo sasa maneno ya Mungu yakamtokea mtumishi wake.
In that period, the word of God came to the prophet Haggai.
Huyo ndiyo aliyopokea maneno ambayo Mungu amekwenda kuyaona.
Is the one who received the word from God.
Wanadamu kama binadamu,
Human being as a human being,
inafikia kipindi wanakwenda kusahau maneno ya Mungu.
is going the time the human being forget the word of God.
Wanakwenda kufanya mambo yasiyompendeza Mungu.
They are going to do their own things
Na katika mistari 6 ambayo tumeisoma,
according the six sentence we have gone through, we have read.
tutakwenda kuwa na maneno mawili makubwa.
We are going to have two more important words.
Neno letu la kwanza ni kwamba Mungu amekwenda kuwaambia baba zetu katika imani.
The first word, God is going to tell our Father in the faith.
Na neno letu la pili itakuwa sisi nasi.
Our second word should be how us.
Aliyesema mwanzoni ni Mungu, amesema na watu wake kupitia nabii Hagai.
Which of the first time is God himself talk with people through the prophet Haggai.
Na tutakwenda kujua ni nani sasa aliyesema nasi
We are going to know who talk with us,
na amesema nini
what he talk about us, what he wants.
na anataka nini kwetu. Na katika haya ambayo tumekwenda kuyasoma,
Through that we are going to read,
tunakwenda kuona hakika ya kwamba hawa
we are going to see the leaders of government, the leaders of church,
viongozi wa serikali, viongozi wa kanisa na watu wengine wote walifikia kipindi kabisa walisahau mapasho ya Mungu.
and all people. There is the time they forget what God need to them.
Walijiitia katika mambo yao,
They was doing their own things.
walifanya mambo yao jinsi wanavyotaka wao,
They was doing everything what they want,
na hawakujua kwamba walikuwa na mapatano na Mungu.
without know if God have some convention or accord.
Na katika hayo
And that
hata kwenda kanisani hawakukuwa wanajua tena,
even go to the church, they will not go to church.
lakini
So
walikwenda kukasirika.
they was going to be upset.
Walikasirika bila kujua chanzo cha mambo mabaya kuwafikia.
They was being upset without to know the bad things to come to them.
Mungu alikuwa anataka wawe wanaenda kanisani.
God was need them to go to the church.
Mungu alikuwa anataka wamjengee kanisa lake lisiwe kanisa lisilo nzuri.
Yeah, God was willing them to build a nice church.
Lakini wao
But them,
walikwenda kufanya mambo mazuri tu kwa vitu vyao,
they was going to Do the good things for their own, like to build the beautiful house.
Na jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu,
And God loved too much people.
akafikiria hawa watu kwa njia ya namna gani nitawafikia.
God was searching which way he can reach to them.
Kupitia nabii Hagai,
Through Prophet Haggai,
maneno ya Mungu ikaja kwake.
the word of God come to him.
Eti ambia viongozi wa kanisa,
Talk to the leader of the church.
ambia watu wa serikali,
Talk to the government people.
ambia na watu wengine wote.
Talk to all people.
Naona hakika mmesahau makubaliano yetu,
Or you forget our convention.
mnasahau yale ambayo Mungu ninayoyataka.
You forget what I need to you guys.
Ninyi mnasema huu sio wakati wa kwenda hekaluni,
You are talking this time is not the time to go to the church.
huu sio wakati wa kutengeneza kanisa la Mungu.
This time is not the time to build a nice church.
Ndio maana mnajenga nyumba zenu,
Is that why you do your own things and you build your good house.
na hayo mambo siyataki.
And all things you are doing your own, I don't want it.
Nataka ninyi mufanye kanisa yangu iwe kanisa nzuri kama nyumba zenu.
I want you guys to do the church like your own house.
Hayo ni maneno ya Mungu kwa wababu kwa jamaa la kwanza la Wakristo.
That one is the word of God for the first believers.
Hawa watu hawa kwa wakati huu
These people, on this moment,
hakika walisahau yale Mungu aliyoyapenda.
they'll forget what God needs to them.
Na kama miguu yao haikwenda kanisani,
If their legs have not got to the church,
ina maana hawakukuwa hata na wakati wa kuomba,
that why there was no even have time to pray.
na hawakukuwa hata na wakati wa kusoma maandiko matakatifu,
They will not even have time to read the Bible.
hawakukuwa hata na wakati wa kumwabudu Mungu.
They don't have time even to worship God.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Na kama haya yamekwenda kutokea,
If that's come to happen,
Mungu akufurahi.
God have not be happy of that.
Na ndio maana Mungu kupitia mtumishi wake
Is that why God, through their servant,
alitaka watu wake wamrudilie,
He wants all people to come to him.
alitaka watu wake wafanye kazi yake,
He wants all people to work the work of God.
alitaka watu wake wajenge kanisa lake,
He wants people to build a nice church.
kwa sababu Mungu ameleta mwanadamu duniani ili amtumikie.
Because God have created the people, because people they serve to serve him.
Na ndio maana Mungu anaendelea kutupenda.
Either way, God is going to love us every day.
Kwa hatua ya kwanza na neno letu la kwanza,
For the second time, for our first word,
na tumekwenda kuona namna gani Mungu amezungumza na wazazi wetu wa kwanza.
yeah, we are going to see how God has talked with the first believers.
Sasa na sisi sasa Mungu na sisi ametufikia.
As God come to us,
Tumesema mwanzoni Mungu ndiye aliyekuja kwa Hagai akamwambia nayo yataka.
we have talked the first period, God come to Haggai.
Na kupitia Hagai, Hagai akawaambia watu kile Mungu anachokitaka.
Through Haggai, Haggai talked to people what God want to them.
Na Mungu alipowaambia hawa,
The time God talked to them,
hakika walikubali.
they have accepted.
Walikubali ule wito ambao Hagai aliwaletea kupitia sauti ya Mungu.
They have accepted what Haggai told them according through the word of God.
Na Mungu alifurahi sana.
God was happy, and God blessed them.
Na Mungu aliwabariki. Kipindi walipokuwa wakilima mashamba,
The period they was doing the farming,
walikuwa wanavuna vitu vingi.
they was getting too much.
Na kipindi walikuwa wanatia pesa zao mfukoni,
The time they was putting their money in the pocket,
walikuwa wakizitumia kwa njia zinazompendeza Mungu.
they was spending their money according to the God's plan.
Ina maana ya kwamba unapofanya kitu na Mungu akikifurahia, unapata baraka.
Which means if you are doing something, if God is help of that things you are doing, You will getting blessed.
Na wandugu zetu walipata baraka.
Our brothers are getting blessed.
Viongozi wa serikali walipata baraka.
Even the government people, they were blessed.
Viongozi wa kanisa wa hekalu walipata baraka.
The servant of God has been blessed.
Watu wengine wote walipata baraka kwa sababu walikubali kupanda kwenye milima na kukata miti na kuja kutengeneza kanisa.
Other people has been blessed. Because they have accepted the voice of God, because they went to the mountain and cut trees and come and build the house of God.
Hicho kilimfurahisha Mungu.
That thing was make God to be happy to them.
Na kwa kipindi chetu na sisi
Our time,
Mungu amesema nasi.
God talked to us.
Na ikiwa amesema nasi, ina maana ameona na kwetu sisi kuna mapungufu,
If he talked to us, if God talked to us, it means see, even in our period there is some weakness.
na mapungufu aliyoyaona
The weakness of see,
akamtuma Yesu Kristo.
he sent Jesus Christ.
Kipindi cha kwanza Mungu amezungumza na nabii Hagai,
The first period, God has talked to Prophet Haggai.
na kwa muda wetu sisi nasi Mungu amezungumza nasi,
Our period, God has talked to us.
na katika kuzungumza nasi tumepitia mwanaye Yesu Kristo.
Yeah, when we talk with God through Jesus Christ.
Na huyo Yesu Kristo
Jesus Christ
anakwenda kutuambia ya kwamba lile hekalu lililozungumzwa katika Agano la Kale
talked to us about that church has been taught to Old Testament.
nitakwenda kulizungumzia na mimi katika kipindi hiki.
Are we going to talk in this period?
Mungu amesema ya kwamba wajenge hekalu lake liwe hekalu nzuri,
God taught to us to make our church to be good.
na Yesu naye anakuja kulisema kwa hilo hilo hekalu,
And Jesus can talk the same things about the church.
lakini yeye anasema ya kwamba
But him says,
eti mimi ndio jiwe la msingi,
and Jesus said, I'm the one is the first stone.
na kama mtajenga hekalu
If you build the church,
mtajenga juu yangu.
you build on top of me.
Yaani hekalu letu ni Yesu Kristo.
Our church is Jesus Christ.
Ina maana sisi nasi tutengeneze hekalu,
Let us to make good church.
na hekalu lenyewe ni wewe na mimi.
And the church is you and me.
Ndivyo Yesu alivyosema.
Is Jesus says.
Ametuambia hakika ya kwamba hekalu la leo
The church of today
na ni hekalu ambalo litajengwa juu ya yeye.
is the church will be built on top of Jesus.
Ina maana yale ambayo Yesu aliyotuletea kutoka kwa Mungu,
Which means what Jesus bring to God
yale ndiyo tutakwenda kuyatekeleza.
is the why we start doing.
Yeye ametuambia jiwe la msingi ni yeye,
Him talk to us, the first stone is him.
na hekalu litakwenda kupandishwa juu ya yeye.
And the church should build on top of him.
Na tukikubali hayo,
And if we accept that,
tuongozwe na Roho Mtakatifu.
we believe with the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hayo ndio maneno ya Mungu yenye tumetaka tuzungumze katika mchana huu.
It's the word of God we need to talk in this day.
Maneno yetu ni maneno mawili tu.
Our word is only two words.
La kwanza ilikuwa Mungu jinsi alivyosema na wababu zetu,
The first one is how God talked to our brothers.
na la pili ni Mungu anasema nasi kupitia mwanaye Yesu Kristo.
The second one is God talked to us through Jesus Christ.
Na katika Yesu Kristo
In Jesus Christ,
anakwenda kutuambia endapo mtayakubali haya ninayoyaleta,
if you will accept this I bring to you,
muongozwe na Roho Mtakatifu.
just believe with the Holy Spirit.
Katika kuongozwa na Roho Mtakatifu
In believe with the Holy Spirit,
tutakuwa na muda wa kuomba Mungu.
we will having time to pray God.
Roho Mtakatifu atatuambia ya kwamba ninyi ni watakatifu, ninyi ni watu wangu, nendeni kanisani.
The Holy Spirit will lead us. You are people of God, just go to the church.
Na huyo huyo Roho Mtakatifu atakuwa mshauri kwetu.
The same Holy Spirit will be our advisor.
Na ni hicho ambacho kitakwenda kumfurahisha Mungu.
If these things will be make God to be pleasure.
Zile baraka walizozipata wazazi wetu wa kwanza,
The blessing our grandfathers get,
na sisi tutazipata kama tumekubali yale ambayo Yesu ametuletea,
even as we get that blessing if we accept what Jesus brings to us.
na tukikubali ya kwamba sisi ndio lile hekalu
If we accept if us is the church of God,
na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu,
and the Holy Spirit to be inside us,
Roho wa Mungu atakaa ndani yetu
and the Holy Spirit of God should be inside us.
na mkono wa Mungu utakuwa juu yetu.
The hand of God should be working with us everywhere.
Na Mungu atubariki.
Hallelujah.
God bless us.
Hallelujah.